Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Maswali mengi yameibuka kwa mashabiki wengi wa mziki wa amapiano wa Tanzania, na wameweza kusema kwamba ni kwa nini Tanzania haikuweza kutoa hata msanii mmoja kuiwakilisha amapiano katika tuzo hizo ambazo zimetoka. Na tuzo za amapiano zilivyotoka zimejibainika kwamba hakuna msanii wa Tanzania hata mmoja ambaye ameweza kuiwakilisha Tanzania kwa kuweza kuimba amapiano iliyo bora. Na sote tunajua kwamba wasanii wengi nchini Tanzania wameweza kupeleka mbali au kuweza kuwakilisha vyema mziki wa amapiano, kama ikiwemo msanii Diamond ametoa wimbo wake wa amapiano ambayo uliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kusababisha watu wengi sana waweze kusikiliza. Vile vile msanii Harmonize aliweza kutoa wimbo wake wa mapiano ambao ulienda viral sana, na pia vile vile tuliweza kuona msanii Marioo, pia vile vile Whozu. Wasanii wengi wa Bongo wameweza kujitahidi kuweza kupeleka mbali mziki wa amapiano, lakini cha ajabu tuzo za amapiano zimetoka, hakuna msanii wa Bongo hata mmoja aliyeweza kufanikiwa kupata tuzo hizo. Wasanii waliofanikiwa kupata tuzo za amapiano ni wasanii wengine wa nchi zingine kama kina Davido, Burna Boy, Wizkid, wakina Asake na wasanii wengine wengi. Lakini mashabiki wengi wameweza kujiuliza ni kwa nini Tanzania hawajaweza kuchukua msanii aliyoimba amapiano hata at least mmoja, na imeonekana kwamba Tanzania na kuna wasanii wengi ambao wameweza kuiwakilisha vyema amapiano na mziki wa amapiano ukaweza kwenda mbali zaidi. Mashabiki wengi wamejiuliza maswali hayo, lakini hakuna wa kuwapatia majibu, na hatuwezi kujua waliochagua tuzo hizo ni kwa sababu gani hawajachagua msanii kutoka Tanzania hata mmoja. Na wakati tunajua wasanii wengi wa Tanzania wameimba amapiano kwa nguvu zao na kwa ubora zaidi. Komenti yako hapo chini ya comment section na uweze kusema au unafikiria nini, ni kwa nini wasanii wa Bongo hawajachaguliwa. Weka komenti yako hapo, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu.